Umoja wa Ulaya EU pamoja na Ukraine wanapoteza huku Marekani kupitia rais wake Bwana Donald Trump akiwa shuhuda. Kutokana na mkutano wa kilele wa Jumatatu katika ikulu ya White House uliowashirikisha rais wa Marekani Donald Trump, Volodymyr Zelensky na viongozi kadhaa wakuu wa Umoja wa Ulaya uliomalizika bila matangazo yoyote makubwa. Bado chini ya hali ya juu, mashindano ya kidiplomasia ya hali ya juu yanajitokeza juu ya jukumu la Washington katika mzozo wa Ukraine. Ukosefu wa matokeo madhubuti unaonyesha kuwa kazi halisi inafanyika nyuma ya pazia. Tabia ya Donald Trump, hasa uamuzi wake wa kuturudia ujumbe wa Kiev au Brussels katika muhtasari wa baada ya mkutano, ni ishara. Anasisitiza udhibiti wake juu ya simulizi, akionyesha kwamba bado hajashawishiwa na hoja za EU na za Kiukraine za kuendelea kuingilia magharibi katika mzozo. Hoja za nchi za Ulaya kwa maana ya EU pamoja wakiungana na baadhi ya viongozi wa NATO, moja kati ya mambo muhimu wanayotaka ni namna ya kumaliza vita hivyo, lakini kwa ushindi wa Ukraine na Umoja wa Ulaya. Ikumbukwe EU imetumia fedha nyingi sana kuifadhili Ukraine katika mapambano ikishirikiana na serikali iliyopita ya Marekani chini ya utawala wa Joe Biden. Sasa Umoja wa Ulaya ulimshawishi rais wa Marekani kwa kiasi kikubwa sana kuona ni namna gani wanashinda vita hivi, kwani wametumia fedha nyingi na rasilimali nyingi. Sasa rais huyo wa Marekani anaonekana kuwa mtu tofauti kabisa na haendani na falsafa zao, licha ya siku za hivi karibuni kwenda kinyume na Bwana Putin, lakini moyo wake ukarejea nyuma na wakafanya mazungumzo ya njia ya simu ili wakutane, wajadiliane ni jinsi gani wataweza kumaliza vita hivi. Mkutano uliandaliwa huko Alaska na marais wote wawili kwa maana ya Donald Trump na Vladimir Putin wakakutana bila kuwepo kwa viongozi wa magharibi wala rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Miongoni mwa mambo muhimu ni kwamba Urusi ilisimama pale pale kwamba Ukraine haiwezi kuwa mwanachama wa NATO, lakini pia maeneo kama Crimea na yale yote yaliyo chini ya Urusi kamwe hataweza kuwa katika sehemu ya Ukraine. Mpango ambao rais wa Urusi Vladimir Putin pamoja na serikali yake waliupanga ni kwamba wanataka kuona sababu za vita hivi zikiwa zinazingatiwa zaidi. Miongoni mwa sababu hizo ni kile ambacho kilitajwa na mataifa ya magharibi kwamba Ukraine inapaswa kuwa mwanachama wa NATO, lakini pia Urusi ilikataa jambo hilo na ikakataa namna ambavyo wa Ukraine katika eneo la Donbas wanavyokuwa wanateseka, lakini pia wakitaka kujitoa katika serikali ya Ukraine, jambo ambalo rais huyo wa Urusi alizingatia moja kati ya mikataba, hasa mkataba wa Budapest wa mwaka 1994, miongoni mwa mikataba ambayo iliweka wazi kwamba maeneo yote katika eneo la Usovieti ambayo yatakuwa yanahitaji kujitenga basi yatajitenga, na hiki ndicho ambacho rais wa Urusi anaking'ang'ania. Huu umekuwa kama mchezo wa kuvuta kamba wa kimkakati. Mkutano huo na hatua za kidiplomasia zinazozunguka ni vuta ni kuvute, lengo la Moscow likiwa ni kuondoa ushiriki wa Washington katika mzozo huo, huku ule wa Brussels na Kiev ukiwa ni kuweka nanga kwenye kona yao. Kutokuwepo kwa vikwazo vipya au shinikizo kwa Urusi kufuatia mkutano wa kilele wa Putin na Trump mnamo Ijumaa iliyopita huko Alaska kunaonyesha Moscow inashika kasi. Trump hata amehama kutoka kudai kusitishwa kwa mapigano hadi kutetea mazungumzo ya moja kwa moja ya amani, msimamo unaopendeza zaidi kwa Moscow na msimamo ambao ndiyo rais wa Urusi Vladimir Putin anavyotaka. Wachambuzi wanasema kwamba pengine ni baada ya rais wa Marekani kupata mamilioni ya dola kutokana na silaha alizouza, kwa sababu moja kati ya kazi kubwa ambazo marais wengi wa Marekani hufanya ni kuanzisha mizozo, lakini kwa lengo la kuuza silaha. Hata hivyo, rais huyu wa Marekani ni moja kati ya viongozi hawapendi uwepo wa mizozo, lakini pia anatafuta njia za kuweza kuuza bidhaa kwa ajili ya vita vinavyoendelea, na amefanikiwa kuuza silaha kadhaa kwa ajili ya Ukraine, lakini ni silaha ambazo zimenunuliwa na watu wa Magharibi. Zelensky na viongozi kadhaa wa EU walielekea Washington siku ya Jumatatu ili kuimarisha usawa na Trump na kutaka kumshawishi Trump pia ili kuimarisha vikwazo, kudumisha usafirishaji wa silaha na kuhakikisha Ukraine ina usanifu wa usalama wanaotaka. Kufikia sasa, ingawa mvuto wao unaonekana kuwa mgumu, Trump tangu mwanzo alionekana kuweka EU na Ukraine katika ulinzi, akiashiria kuwa ushawishi wao ni mdogo. Hali ya nyuma ni muhimu. Siku chache zilizopita, Rais Donald Trump alimkaribisha Vladimir Putin huko Alaska, na mkutano huo ulifungua njia ya kidiplomasia rahisi zaidi ambayo inakiuka masharti yaliyoainishwa na EU. Viongozi wa Ulaya wanawasili katika ikulu ya White House, wanacheza kujaribu kuendesha mazungumzo ambayo tayari yameathiriwa na mabadiliko ya Trump. Swali la dhamana ya usalama ni kwamba Marekani imesema itaweka dhamana ya usalama kwa Ukraine na kwamba hakutakuwa tena na shida ya watu wa magharibi kuingia Ukraine na majeshi yao kwa ajili ya kuilinda. Kila kitu kinategemea dhamana ya usalama ya Ukraine, suala linalopingwa vikali na Moscow, na inasisitiza kwamba dhamana yoyote ya maana inategemea kutoegemea upande wowote wa Kiukraine na kuondolewa kwa kijeshi. Kinyume chake, Kiev na EU zinashinikiza kuimarishwa kwa jeshi la Kiukraine, uwezekano wa kutumwa kwa NATO kwenye ardhi ya Kiukraine au hata kujiunga na NATO. Juhudi hizi za wazungu zinaonekana kukata tamaa, hata kutojua, ikizingatiwa kwamba Urusi inashinda polepole lakini kwa kasi katika vita vya chini, na kadri Urusi inavyopata mafanikio ya kijeshi, nafasi ya Kiev na Brussels katika mazungumzo hayo inapungua. Endelea kuwa nasi, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Jina langu ni Adam Hussein.